Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi sharafa al-anama bisahibi al-maqami al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharfan wa fadla wa sharafa bihi al-aba malaa al-wujuda bijudihi adla hamalatuhu ummuhu amina falan tajida lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa maulana Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alladhi ja'ana bilkitabi kashamsu fi duhaha wa bisunnati kalqamar idha talaha faman tamassaka 'asha fi an-nuri kannahari idha jallaha wa man 'arada anhuma dhalla fi dhulumati kallayli idha yaghshaha. Inna rabbi kana akhbarni anni sa'ara alamatan fi umma wa amarani idha ra'aytuha an usabbiha bihamdi. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Amma ba'd. Al-yawma nusafiru min huna ila al-majlis ijazul Qur'ani wa sunna. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni moja au tunaweza kuthubutu kusema kwamba mwezi huu shahrul Qur'ani, ni mwezi wa Qur'ani. Moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kujivunia, Waislamu wote tunajivunia kuteremshwa Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anathibitisha, anasema shahr Ramadhana alladhi unzila fihi alqur'ani hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Allah anasema shahr Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an. Ukisoma historia, ma world most famous scientists, wanasayansi wakubwa duniani wanathibitisha namna gani Qur'ani ilivyokuwa msaada. Hata wao katika mambo yao kuna 100% ambayo Qur'ani imewafanya wafanikiwe. Wanatamani waiambie dunia namna Qur'ani ilivyokuwa ina manufaa katika maisha ya watu, lakini wanashindwa kulingana, wanaweza kuharibu baadhi ya dini zilizokuwa kama sehemu ya biashara. Allah anasema waman yabtaghi ghaira alislam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tunapoizungumzia Qur'ani kama Qur'ani yenyewe, ndani ya Qur'ani tunaweza tukapata miujiza zaidi ya miujiza 5,000 ambayo inapatikana ndani ya Qur'ani al-Karim. Angalia, Qur'ani ndiyo maisha ya watu, maisha ya watu ndio Qur'ani. Watu wanatakiwa tuishi kupitia Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha, anasema hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Hii ndio Qur'an, is a guidance for mankind and clear proofs for the guidance. Qur'ani imeteremshwa karne ya 7. Maana yake kwamba leo tupo katika karne ya 21. Miaka iliyopita tangia Qur'ani iteremshwe ni 1500 years ago, ni miaka 1500 iliyopita. Lakini angalia maajabu ya Qur'ani. Leo tupo karne ya 21. Kama zitaongezeka karne zingine, ziwe 3, ziwe 4, ziwe 5, ziwe 6, hawa watakayekuwepo katika karne hizo watalazimika wafuate Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani haipitwi na wakati, isipokuwa inaendana na wakati uliokuwepo. Hii ni sifa miongoni mwa sifa za Qur'an. Huu ni muujiza miongoni mwa miujiza ya Qur'an. Qur'ani sio kitu cha kawaida. This is a clear statement for the world people. Hii ndio Qur'an. Lakini Allah anaizungumzia tena Qur'ani katika aya nyingine, inna nazzalna alayka alkitab. Allah anamwambia Mtume Muhammad, Nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushran lilmuslimin. Allah anamwambia Mtume Muhammad, tumekuteremshia kitabu, kitabu ambacho tibyanan likulli shay'in, kimekusanya kila kitu. Hii ni sifa nyingine na muujiza mwingine wa Qur'an. Qur'ani imekusanya kila kitu. Allah anathibitisha kwamba Qur'ani tibyanan likulli shay'in, imekusanya kila kitu, imeclarify kila kitu ambacho mwanadamu anahitaji kujua, anaweza kujua kupitia Qur'an. Tazama muujiza wa Qur'an. Qur'ani ni clarification for the world things. Qur'ani imeclarify kila kitu ambacho mwanadamu anahitaji kujua, anaweza kujua kupitia Qur'ani. Hii ni miongoni mwa muujiza wa Qur'ani ambayo imeteremka karne ya 7. Dunia ya leo inashangazwa kuona Qur'ani imewatangulia wao hatua baada ya hatua. Hawaweki mguu wao, hawajui kitu wao, isipokuwa Qur'ani imetangulia kujua. Ukisoma historia utakuja kuona namna gani maprofesa, maprofessional, tazama ma world most famous scientists, namna wanasayansi wakubwa duniani walivyoukubali Uislamu, walivyoikubali Qur'an, walivyomkubali Mtume Muhammad. Mpaka kafikia hatua profesa mmoja Keith Moore anasema, angalia namna alivyoshangazwa kuona miujiza ya Qur'ani. Wanapoweka wao mguu, tayari mguu Qur'ani imeweka. Angalia, anasema if I was asked about this 30 years ago, I could not answer there of them because of lack of scientific information. What about Muhammad? Anajiuliza, what about al-Quran? Qur'ani ni kitu gani? Huyu Muhammad ni nani? Anathubutu kusema if I was asked about this 30 years ago, I could not answer there of them because of lack of scientific information. Lau kama wangerudishwa wao wanasayansi wa sasa miaka 30 tu nyuma yao, wangekuwa bado wasingekuwa na uwezo wa ugunduzi wa kitu. Lakini leo tunarudisha nyuma 1500 years ago, Qur'ani imezungumza habari ya mambo yanayokuja. Qur'ani haikutanguliwa. Leo wanasayansi wamejitahidi kufanya kila kitu. Angalia, walipokuwa wanafanya tafiti zao wanasayansi waliweza kufanikiwa kupata mambo makubwa, waliweza kufanikiwa kupata mambo mazito kupitia tafiti zao. Walilahi alhamdu, wakajaribu kuona kwamba wao ni miongoni mwa watu wa kwanza kupata ilmu ya sayansi. Wanakuja kushangazwa, wanakuta aya ndani ya Qur'ani, Allah anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Mtafiti kama mtafiti lazima afikirie kitabu hichi kinazungumza habari hizi kina maana gani? Nani kaandika kitabu hichi? Maneno haya ya nani? Kwa nini kila kitu kiwepo? Na kwa nini ndani yake hakuna shaka? Wanakuja kushangazwa kuona majibu ya tafiti zao yote yanapatikana ndani ya Qur'ani. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah anasema watu walipoanza kutafakari juu ya Qur'ani ndipo walipogundua mambo mengi kupitia Qur'ani. Lawajadu fihi ikhtilafan kathira, ndipo walipoona mambo mengi, walipogundua mambo mengi kupitia Qur'ani. Wanasayansi wanashangazwa kuona Qur'ani imewatangulia kwa asilimia kubwa, tena Qur'ani ambayo imeteremka, Qur'ani ambayo imeteremka karne, Qur'ani ambayo imeteremka karne ya 7, wao wapo karne ya 19. Wanashangazwa kuona miujiza ya Qur'ani. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wanasayansi wakaanza kuingia ndani ya Qur'ani kuitazama kuna nini. Ikiwa Qur'ani ina majibu ya tafiti zao, bila shaka inawezekana wao wanaweza kupata majibu ya tafiti zingine ambazo hawajafikia conclusion, hawajapata uvumbuzi wa tafiti zile. Ndipo walipoanza kuichunguza Qur'ani. Allah anasema sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyanahum annahu alhaq. Allah anasema tunawaonesha aya zetu, sanurihim ayatina fil afaq, katika masafa ya mbali. Qur'ani inasafiri, Qur'ani inasafiri masafa ya mbali. Angalia, wakajikuta wanasayansi wengi duniani wanaingia katika Uislamu. Tunayo majina ya wanasayansi zaidi ya 45, wale ma world most famous scientists ambao wameukubali Uislamu, lakini tuna majina zaidi ya 320 ya wale wanasayansi ambao wameukubali Uislamu lakini wakakataa kusilimu. Angalia namna gani ilivyo.
Leo ukisoma historia ya wanasayansi kama kina Alfred Krohn, ambao ukisoma historia zao, huyu alikuwa ni one of the world most famous geologist. Huyu alikuwa ni bingwa wa miamba na mawe. Amefanya utafiti wake, katika tafiti zake akajikuta anaingia katika Uislamu. Angalia kina Profesa William. Huyu William wadhifa wake peke yake ni one of the best known marine scientists in the United States of America. Lakini pia alikuwa satellite photograph and image sense techniques. Huyu alikuwa ni miongoni supercomputer, alikuwa ni mtu mkubwa Oxford katika nchi ya Marekani, ni miongoni mwa watu wakubwa sana katika historia ya wanasayansi. Alijikuta anaingia katika utafiti na kuufata Uislamu mzima mzima na kugundua kwamba kweli Uislamu ni dini ya haki, miujiza mingi ipo ndani yake, na amegundua vitu vingi kupitia tafiti zake ambazo alikuwa akizifanya. Tuna majina mengi sana, hatuwezi kuweza kuzungumzia majina yote, isipokuwa tuna uwezo wa kutoa fawaida kwa uchache. Insha Allah mara nyingine tutakuja kuzungumzia sehemu nyingine ya pili, namna gani na wangapi na wangapi na miujiza mbalimbali ya Qur'ani katika pembe zote za dunia, namna inavyofanya kazi katika dunia yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atufungulie kheri katika hili. Lakini leo kwa uchache tumtazame huyu Profesa Keith Moore ambaye yeye alithubutu kusema, if I was asked about this 30 years ago, I could not answer there of them because of lack of scientific information. Huyu Profesa Keith Moore alikuwa bingwa katika mambo ya anatomy and cell biology, mambo ya embryology and bridge. Bingwa huyu anasema tulishangazwa kuona Qur'ani inatutangulia sisi hatua baada ya hatua. Ni namna gani Qur'ani ilivyokuwa ya ajabu. Wanashangazwa kuona Qur'ani imekuwa ni ya ajabu kwa upande wao. Wanashangazwa kumwona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwepo karne ya 7, hakuna chombo chochote, hakuna kompyuta yoyote, hakuna utafiti wowote, lakini yeye pale pale akiuliza swali anajibu pale pale, wama yantiqu anil hawa in huwa Angalia maajabu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dhidi ya Qur'ani al-Karim ambayo imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Profesa Keith Moore anasema moja kati ya kitu ambacho kimenistua sana, nimeshangazwa kuona kitu cha ajabu ndani ya Qur'an wakati tunafanya utafiti wa kitu kinachoitwa kitu ambacho kinaitwa sperms, yani mbegu ya mwanaume. Anazungumza Profesa Keith Moore kwamba tulipokuwa tunafanya uchunguzi wa kuchunguza mbegu ya mwanaume tukagundua mbegu ya mwanaume imegawanyika katika sehemu kubwa nne, have four main categories. Mbegu ya mwanaume imegawanyika katika sehemu kubwa nne, lakini kulingana na muda hatuwezi kuchanganua zote. Tutaangalia sehemu moja muhimu, hii mbegu inayojulikana kama normal sperm, yani mbegu ya uhakika, mbegu ya kawaida, mbegu ambayo haina matatizo yoyote na wala haina mapungufu yoyote. Hii ndiyo mbegu ambayo tutadili nayo. Anasema Profesa Keith Moore, walipokuwa wanaiangalia mbegu hii waligundua jambo la ajabu na liliweza kuwashangaza. Wamegundua nini? Wanasema walipoangalia hii mbegu wakashangazwa kuona kabla hajaingia katika yai la mama, kwanza yenyewe inakuwa imegawanyika katika sehemu kubwa tatu. It has the head, it has the body, it has the tail. Yani ina sehemu ya kichwa, ina sehemu ya mwili, ina sehemu ya mkia. Walipokuwa wanaiangalia mbegu hii wanatazama, je, inapoingia katika yai la mama inaingia yenyewe kama yenyewe ilivyo au kuna sistimu nyingine inayopitika dhidi ya mbegu hiyo? Wanakuja kushangazwa kuona kwamba mbegu ile haiwezi kuingia, lazima upitike mchujo. Kuna mchujo mkubwa ambao wao hawaamini kama unapitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanashangazwa kuona maajabu yanawezekanaje. Wanagundua haya kabla hawajajua kama Qur'ani imetangulia kugundua. Allahu Akbar. Wanasayansi wanatazama, wanaangalia. Profesa Keith Moore anasema kumbe sehemu ambayo inaweza kuingia katika yai la mama ni sehemu ya kichwa pekee, sehemu ya mwili, sehemu ya mkia, vyote vinatupwa nje. Sehemu ya kichwa ambayo inaingia katika yai la mama pia imegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Imegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Kuna kitu kinachoitwa chromosome ambacho iko kimebeba kitu kinachoitwa kimebeba kitu ambacho kinachoitwa lytic energy, ambayo kazi yake hii inazisukuma zile sperms kwenda kulainisha yai, ganda gumu lililokuwepo katika yai, ili mbegu moja katika mambegu mamilioni iweze kuingia katika yai la mama.
Mwanaume kama anakosa light energy, maana yake anashindwa uwezo wa kuzalisha. Kitaalamu ana vyakula ambavyo anaweza kutumia, hivi vinaweza vikamsapoti yeye kutengeneza ile light energy, kitu ambacho kinaweza kusukuma zile mbegu kwa nguvu kubwa kuelekea kulainisha ganda gumu la yai la mama, ili mbegu moja iweze kuingia katika yai la mama. Sehemu ya pili inaitwa nyuklia, ambayo imebeba kitu kinachoitwa DNA, yani vinasabu vya mwanaume. Maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vinasabu vya mwanaume pekee ndio vinaweza kuingia katika yai la mama. Angalia mchujo unaopitika. Wanasayansi wanashangazwa, wanaona maajabu, hii inawezekanaje? Mbegu hii ichumwe, mbegu hii namna gani ichujwe, ili mradi mbegu hii eti sehemu moja tu vinasabu vya mwanaume ndio viweze kuingia katika yai la mama. Inawezekanaje? Profesa Keith Moore anasema wakati wanafanya utafiti huo na kupata majibu hayo, wanakuja kuichunguza Qur'an, wanakuja kukutana na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, karne ya 7, 1500 years ago, miaka ishapita. Bwana Mtume Muhammad anateremshiwa wahi, anazungumziwa, anapewa habari karne ya 7. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa badaa khalaqa al-insana min tin thumma ja'ala naslahu min sulalati min ma'in mahin. Sadaqallahu al-azim. Allah anathibitisha maneno yake, anasema alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa wa badaa khalaqa al-insana min tin thumma ja'ala, kisha tukajalia naslahu min sulalati min ma'in mahin. Allah anasema tukajalia vinasabu vile, vinasabu vya mwanaume, tukajalia upitishwe mchujo kupitia vinasabu vya mwanaume pekee ndio viweze kupita katika yai la mama. Profesa Keith Moore anasema what about Muhammad? Huyu Muhammad ni nani mpaka ana uwezo wa kujua vitu karne ya 7? Anakubali, anasema wama yantiqu anil hawa in huwa haukuwa Muhammad isipokuwa ni wahai, anashushiwa wahai moja kwa moja, anapewa habari zile moja kwa moja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu wa kawaida hawezi kuwa kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Profesa Keith Moore anaendelea kufanya uchunguzi. Wakati anafanya uchunguzi anasema ile mbegu ikishaingia katika yai la mama, ikishaingia katika yai la mama wakagundua kitu kinachoitwa the gametes. Hii ni ajabu ya pili ambayo ameikuta Profesa Keith Moore. The gamete, the combination of the male gamete and the female gametes. Wamegundua kitu cha ajabu, yani wamegundua muunganiko wa mbegu ya baba na muunganiko wa mbegu ya mama. At the reproductive cell using kulli, anasema kwamba anazungumza Profesa Keith Moore, wamegundua combination of the male gamete and the female gamete, muunganiko wa mbegu ya baba na mbegu ya mama. Yani zamani kabla ya Qur'an, kabla ya watu hawajapata Uislamu, kabla wanasayansi hawajakuwepo, dunia ilikuwa ikijua mwanamke kama mwanamke yazalishi mbegu, mwanamke hana mbegu ya kuwezesha mtoto azaliwe. Lakini kumbe mwanamke anachangia 50% na mwanaume anachangia 50%. Ikipungua moja kati ya mwanamke au mwanaume, tayari inakuwa ni tatizo kwa upande wa mtoto. Mtoto ana uwezo wa kutoka na kasoro kubwa. Maana yake the combination of the male gamete and the female gamete. Mwenyezi Mungu atuongoze katika hili insha Allah. Wanasayansi wanaendelea kufanya uchunguzi, wanakuja kushangazwa kuona mchanganyiko ule. Qur'ani imetangulia kuzungumzia habari zile za combination of the male gamete and the female gamete. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Mtume Muhammad karne ya 7, mimma yakhluqu linsan, mwanadamu ameumbwa kutokana na nini? Pale pale Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bila kupepesa macho anasema, Bwana Mtume anazungumza anasema, min kulla yukhlaqu min nutfati rajuli wa min nutfati lmar'ati. Mtume anaizungumzia combination of the male gamete and the female gamete karne ya 7. Bwana Mtume anasema inatokana na watu aina mbili, mbegu aina mbili, min nutfati rajuli wa min nutfati lmar'ati, kutokana na mbegu ya baba na mbegu ya mama. Ndio hivyo the reproductive cell used. Anazungumzia masala hayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaweka wazi kuhusiana na habari za combination of the male gamete and the female gamete karne ya 7. Angalia, Allah anateremsha aya karne ya 7 inazungumzia combination of the male gamete and the female gamete karne ya 7. Allah anasema Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu samian basira. Allah anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu samian basira, tumemuumba mwanadamu min nutfatin amshajin nabtali, kutokana mbegu zenye muunganiko, yani mbegu ya baba na mbegu ya mama, the combination of the male gamete and the female gamete. Haya ni maajabu waliyoyakuta wanasayansi ndani ya Qur'an. Tuna mengi ya kuzungumza inshallah. Sehemu ya pili tutakuja kuzungumzia habari namna gani alivyokwenda akashangazwa kuona kitu kinachoitwa zygote, namna inavyogawanyika sehemu mbili, na kuona maajabu ya Qur'ani inavyozungumzia habari za zygote insha Allah. Kwa muda mchache leo niweze kuweka usia mmoja tu katika Ramadhani. Ramadhani imekwisha, tumebaki na siku chache sana za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kubwa mno ambalo nahitaji kuwazungumza au kusema kwamba lazima tujitahidi kadri ya uwezo insha Allah tuweze kuuenzi mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani upo na sisi, na kila mmoja lazima aelewe kwamba yawezekana asiweze kupata muda tena mwingine wa kuipata Ramadhani. Allah ameshaweka wazi kwenye Qur'ani. Qur'ani imezungumza katika siku 360, maana yake mwezi wa Ramadhani una siku chache mno, siku 30 au 29. Ayyama ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safari fa'iddati min ayami al-ukhra. Qur'ani imezungumza wazi kabisa ni siku chache. Ni kweli katika siku 360, tazama siku 30, siku 331 au 30 zote, maana yake hizi mwanadamu yuko mbali na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusiweze kuchezea fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah atuongoze insha Allah. Lakini malizie kwa pointi moja tu. Allah anasema kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wale waliopita kabla yenu. Tuseme tu kwamba Ramadhani sio kitu kigeni. Hii mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga sio kitu kigeni. 124,000 nabii, ukianzia Sayyidina Adamu alayhi salam alifunga saumu. Manabii wote 124,000 nabii, 124,000 wote walifunga Ramadhani, wote walifunga Ramadhani. Hii ni kiasi gani? Walifunga saumu, walifunga saumu, manabii wote walifunga saumu. Hebu jiulize wewe, ikiwa watu walifunga huko nyuma, wewe sio mgeni wa kufunga. Lengo la saumu kitu gani? Allah anasema la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa nani? Muweze kuwa wacha Mungu. Yaani tunafunga ili tuweze kuwa wacha Mungu. The purpose of fasting is to develop the quality of taqwa. Lengo la saumu ni kuendeleza ubora wa uchamungu. Hii ndio lengo la saumu. Lakini kuna siri ambayo watu wengi hatuijui. Saumu ndani yake ina malengo mengi, lakini imebebwa na lengo hili la uchamungu. Kwa nini? Walal akhiratu khairun laka minal ula, akhira ni bora kuliko dunia. Akhira ni yenye kudumu, akhira ni ya milele. Maana yake uchamungu wewe utakunufaisha zaidi akhera. Utaishi katika pepo ya Allah bila kufa, miaka yote utakuwa katika akhera tu, ukiwa unakula raha zako, unakula janna. Hii ina maana gani sasa? Maana yake saumu kama saumu ina mambo mengi ndani yake. Katika ardhi hii tukiwa hai kwa miaka yetu michache tuliokuwa nayo, mtu ana uwezo wa kuishi miaka 120 kupitia saumu. Yaani kama atalazimika kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad, kuendeleza kufunga kwa vile inavyotakiwa sheria, inaweza saumu ikamfanya yeye aweze kuishi zaidi ya miaka 110, miaka 120 kiafya. Manake saumu ina uwezo wa kutengeneza afya yake zaidi. Lakini malengo haya ni ya muda mfupi katika dunia. Lengo kubwa zaidi hili kuendeleza ubora wa uchamungu. Sasa leo kuna uchamungu aina mbili, tunaambiwa inward and outwards, yani kuendeleza ubora wa uchamungu ndani na nje. Sasa hapa ndani na nje kuna utofauti. Kuna uchamungu wa ndani na kuna uchamungu wa nje. Uchamungu wa nje ndio uchamungu wa kinafiki. Yaani uchamungu wa kinafiki ni ule unaoonekana kwa watu, lakini unafanya madhambi mengi. Unafanya madhambi mengi watu hawajui.
Za watu, hakuna mtu anakushika, watu hawajui. Unafanya maasi ya mengi, watu hawajui. Sasa huu ni uchamungu wa nje. Lengo la saumu kutuletea sisi uchamungu katika nafsi zetu, tutengeneze katika nafsi zetu na pia na nje. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat, mu'mini wa kweli anapotajwa Mwenyezi Mungu na mtume, nafsi yake inaingia hofu min Allah, anamuogopa Allah, watawakkal ala Allah, anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tazama, nafsi zetu zimeoza, uchamungu sisi hatuna, nafsi zetu zimeharibika. Lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anadhihirisha madhambi tuliyokuwa nayo, Allah anadhihirisha madhambi tuliyokuwa nayo, basi tunaweza tukakimbiana kwa madhambi. Unaweza ukamkuta mtu kaishi miaka 30 lakini ana madhambi kama mlima wa Kilimanjaro. Namna alivyoyachuma madhambi katika ardhi ya sasa, miaka 30 tu. Allahu Akbar. Tutumie fursa ya Ramadhani kutengeneza nafsi zetu, tutumie fursa ya Ramadhani kuboresha nafsi zetu. Angalia. Lakini kitu kingine ambacho hatuwezi kukifahamu, yoyote mwenye kufunga taratibu zake kwanza lazima awe na furaha ya saumu. Muislamu yoyote anapokuja Ramadhani anafurahi kwa Ramadhani, anafurahi kwa ujio wa Ramadhani. Huyo ndo Muislamu. Na kwa nini anafurahi? Kwa sababu anafurahi yeye. Moja kati ya kitu kikubwa katika mwezi wa Ramadhani ni kusamehewa madhambi. Moja kati ya kitu chenye fadhila kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kusamehewa madhambi. An action that is performance intentional, yani kuwa tayari katika kufanya kwa makusudio maalumu. Maana yake tufanye tunapofanya makusudio maalumu ya kuhakikisha tunamuomba Allah, mwezi wa Ramadhani na kuwa ni njia ya kujisafisha na mizigo tuliyokuwa nayo. Hii ndio fursa kubwa tuliyokuwa nayo, kila mmoja aitumie fursa hii. Maana yake tulie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutubu kwa Allah. Lakini leo la Ramadhani zimekuwa kama ni sehemu ya fashion show tu, kwamba ni fashion fulani inapita. Ramadhani imekuwa kama ni sehemu ya fashion fulani inapita. Mawaidha ya mashekhe leo yanakuwa kama ni sehemu ya mapambo tu, kwamba mtu anasikiliza ladha ya shekhe fulani kwa sababu ndio shekhe anayempenda, mawaidha yake, lakini hayafanyi kazi katika nafsi yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa, lazima utafakari na lazima urudi nyuma uangalie namna gani utafanya ili uweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuongoze katika hili. Lakini pia niwakumbushe kitu kingine, wanasema kwamba that is mean to benefit us in both mind and the heart. Moja kati ya vitu vikubwa vinavyoleta faida katika swaumu ni pale mtu anapoboresha afya yake, lakini pia swaumu inakuza akili ya mtu. Kitaalamu wenzetu watu weupe wanasema kuna kitu kinachoitwa akili katika hisia. Yaani akili katika hisia ni kitu kikubwa sana. Akili katika hisia ni kitu adimu. Akili katika hisia, wenzetu wana sayansi, world most famous scientists, haya waliyagundua mwaka 1900 baada ya kuiona saumu ina jambo kubwa la siri ambalo limejificha ndani yake. Leo sisi tunaichezea saumu. Wanasema wanasayansi wenyewe, mabingwa wa utafiti mbalimbali, wanatuambia mwaka 1900 na mwaka 1900 kamili waliweza kuona ajabu kwamba inawezekanaje saumu ikaweza kumponesha mgonjwa wa sukari. Inaponeshaje? Insha Allah. Hatua ya pili tutakuja kuzungumzia habari hizi kiundani. Lakini pia sio ugonjwa wa sukari tu, saumu ina uwezo wa kumponesha mtu ugonjwa wa kifafa. Inaponeshaje? Insha Allah tutakuja kupata elimu hii katika sehemu tena ya pili. Lakini sio hivyo tu, mwaka 1930 wanasayansi waliwachukua panya na kuwapeleka lab, kisha wakawafungisha wale panya. Waligundua mambo makubwa 10 ya ajabu. Miongoni mwa jambo la kwanza, wale panya waliishi umri mrefu zaidi kuliko walivyokuwa wanaishi. Wakagundua kumbe swaumu ina uwezo wa kumfanya mtu aishi miaka mingi 100%, akakaa hata miaka 100 bila kudhurika na afya yake ikawa haina mgogoro. Jambo la pili ambalo wameligundua kwa wale panya, panya wale waliepukana ugonjwa wa ubongo. Yaani maana yake mtu anapokuwa mtu mzima akili zake zinachanganyika na kadhalika kulingana na matatizo ya ubongo, lakini ile hali inakuwa haiwezi kujitokeza kama mtu atakuwa amedumisha saumu kwa utaratibu unaowezekana. Mwaka 1945 wanakuja kugundua mambo ya ajabu. Walikuwa wakitafakari namna gani mtu anaweza kufunga, kwa sababu zamani mtu alikuwa akifunga saumu vile ambavyo yeye anataka. Mwingine anafunga siku mbili, Mradi apunguze mwili wake, atengeneze mwili wake vizuri. Bahati mbaya anapata madhara baada ya kupata afya. Mwingine alikuwa akifunga miezi miwili mfululizo, hali ya kuwa achagui vyakula vya kula. Hii ilikuwa inawaletea madhara. Mwaka 1945 ndio wakaja kugundua kwamba funga ya Waislamu ndio funga sahihi ambayo ina uwezo wa kumfanya mtu apate afya kamili. Funga ya Muislamu ndio funga sahihi ambayo inaweza ikamfanya Muislamu au ikamfanya mtu aweze kuepukana na maradhi makubwa zaidi ya 160. Hayo waliyagundua mwaka 1945. Tena wakaongeza, wapo wanasayansi wakubwa duniani ambao wamezungumzia habari za kufunga Alhamis na Jumatatu, wakasema kwa wiki mtu atakiwa afunge siku mbili. Ni sahihi kabisa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio faida ya Uislamu dhidi ya kufunga. Nimalizie kusema wenzetu Marekani sasa hivi wanapata mapesa mengi kwa ajili ya kufundisha kitu kinachoitwa akili katika hisia. Inshallah darasa ya pili tutakuja kuzungumzia akili katika hisia kitaalamu. Hii ni kitu gani? Leo wao wameligundua hili kwa sababu mtu hawezi kuwa na utu kama atakuwa hajafikia stage hii. Maanake ili uweze kuwa na utu lazima akili katika hisia, yani udhibiti hisia zako. Wenzetu wanatoa mapesa mengi kufundishwa namna ya kuzuia hisia zao, namna ya kutoa wasiwasi katika nafsi zao, namna ya kutoa visirani, namna ya kutengeneza utu, namna ya kutengeneza huruma. Haya yote sisi tunafundishwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia namna maajabu ya Qur'an. Yani haya yote sisi tunayapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Saumu ina uwezo wa kumfanya mtu azuie hisia zake mara moja. Kama alikuwa anafanya zinaa, ana uwezo wa kuacha zinaa. Kama alikuwa analewa, ana uwezo wa kudhibiti hisia zake akaacha pombe. Kama alikuwa ana huruma, ana uwezo katika mwezi huu akawa mkarimu na akatoa sadaka, akazuia hisia zake. Allah atuongoze insha Allah na atufanyie wepesi. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.